Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha sana vipenzi vyangu kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono mizuri kabisa ya kisasa ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza mpendwa wangu kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kabisa kila siku, lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kunufaika na mishono yetu mizuri ambayo tunaiandaa siku ya leo. Hivyo mpendwa wangu, siku ya leo kuna vitu hatari sana, vitu vya moto mpendwa. Kwanza kabisa tutaweza kujionea mabaibui ya ukaya, na maanisha kwamba mabaibui ya Kiswahili. Yaani tunaongea asili ya Kiswahili jamani sasa hivi. Then tutaenda moja kwa moja katika mishono ya stara. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki na mimi. Tutaanza kuangalia na mishono ya stara. Then tuna mabaibui mazuri sana ya ukaya, na maanisha kwamba mabaibui ya Kiswahili. Enzi za mababu zetu na mabibi zetu, mabaibui walioweza wameweza kuyavaa kipindi hiko, basi na sisi tukaamua TZ Fashion tuyalete hapa ili muweze kuona aina hiyo ya mabaibui mazuri kabisa ambayo waliweza kuvaa mabibi zetu enzi hizo. Kwa hiyo napenda sana kuwakaribisha katika chaneli yetu. Tunaanza kabisa kuangalia mishono yetu ya stara, then tutaenda moja kwa moja kuangalia mishono yetu mizuri kabisa ya mabaibui ya ukaya, mabaibui ya Kiswahili jamani. Mabaibui haya nadhani yalitokea kutoka Zanzibar. Kwa hiyo mpendwa wangu, tizama video hii mwanzo hadi mwisho. Siku ya leo natumaini utakuwa ni video yako nzuri, utaweza kuenjoy, na pia share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kama hauja subscribe, narudia tena, basi bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu nzuri kila tunapokuwa tuna upload video. Na tunaanza, yani siku ya leo mpendwa wangu, tutakuwa na mishono ya stara ambayo ina ushungi, na maanisha kwamba mitandio. Yani siku ya leo hatuna vilemba, hatuna hair styling yoyote. Siku ya leo tuna ushungi na nguo za stara. Kwa hiyo kama wewe unataka kuona nguo nzuri za stara, nguo za heshima, hii ndio sehemu yako husika ya kuweza kuangalia mishono hii na pamoja na mishono ya Kiswahili. Tunaenda moja kwa moja hadi Uswahilini jamani. Kwa hiyo vipenzi vyangu, karibuni sana, na tunaanza na mishono yetu mizuri tukianzia na vazi letu hilo hapo, brown na cream. Tunaona hilo vazi jinsi lilivyokuwa zuri na la kuvutia sana. Lakini pia kuna aina nyingine ya vazi zuri la rangi ya black kama hayo hapo, tunaona muonekano wake, tunaona jinsi ushungi ulivyoweza kufungwa na kufungika mpendwa wangu. Hilo gauni ni zuri, lina muonekano, maana hapa katikati limeweza kupasuliwa hadi chini na kuwa na muonekano mzuri na wa kuvutia kabisa. Tukienda katika nguo yetu nyingine ni hiyo hapo ya stara. Na nguo hii jamani mpendwa wangu nitaileta ikiwa full. Hii nguo ilitoka fupi na nikasema kwamba nguo hile pale ipo na ndefu yake. Kwa hiyo siku ilifika ni leo na nimeamua kuleta na ndefu yake. Kwa hiyo vitu vinaenda vinatoka then vinakuwa vinatoka zaidi. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unajionea mishono ya aina mbalimbali. Juba ndio kama hilo tunaloliona. Kwa hiyo leo tuko katika Uswahilini, vijora tutaviweka hapa, aina hiyo ya kijora. Kwa hiyo leo tupo Uswahilini, leo tupo katika mabaibui ya ukaya. Kwa hiyo mpendo wangu, siku ya leo utakuweza kuenjoy sana, na natumaini kwamba naongea na Mswahili, si ndio eh? Ehe, kwa hiyo siku ya leo kuna mambo hatari. Leo siku ya leo kuna mambo moto moto moto. Yani siku ya leo ni so amazing. This video ina mishono mizuri sana. Tukienda katika mshono wetu mwingine, chui chui, nimeupenda sana mtandio wa chui chui. Ameweza kufunga mtandio wake, Amevaa nguo yake ya stara ikiwa ina muonekano. Lakini pia nilishawahi kuzungumza kuhusiana na swala zima la black pamoja na gold katika video zilizopita. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia, basi unaweza ukarudi nyuma. Nilitoa somo zuri sana kuhusiana na swala zima la black pamoja na gold inavyoweza kuvutia. Lakini pia nilisema kwamba gold unaweza ukaifanya kuwa dress code ya shughuli yako yoyote, iwe birthday, iwe bridal shower, iwe party yoyote, unaweza ukafanya aina hiyo ya mshono kuwa dress code. Tukienda katika mshono wetu mwingine ni huo hapo, ushungi umefungwa ukafungika, umependeza sana, muonekano wa baibui ndo kama huo tunauona hapo, na muonekano mzuri na wa kuvutia sana. Lakini pia nimeweza kuweka aina fulani hivi ya mshono ambao ni mzuri, amazing. Kuna huo hapo tunaona jamani, hapo ni black pamoja na blue, lakini kwa mbali tunaona white imeweza tu kuvutia ili kuleta ule mvuto zaidi mzuri wa zile mavazi. Tukienda katika vijora ndio hivyo hapo, tumeona kabisa vijora vyetu ni vizuri na vya kupendeza sana na vina muonekano mzuri. Jamani, siku ya leo kama nilivyosema, siku ya leo ni mwendo wa stara. Siku ya leo tunarudi Uswahilini, kuna vijora, kuna ushungi, magauni ya heshima yapo hapa ndani ya TZ Fashion siku ya leo. Kwa hiyo hii video sio video ya kuipita, tuangalie video yetu hadi tamati. Tutakapoaga basi wewe nawe utaweza kuondoka. Kwa hiyo siku ya leo mpendwa wangu ni video nzuri sana. Sasa hivi tunaenda kwenye baibui letu la ukaya, baibui la Kiswahili, ndio hilo ambalo tunaliona. Amevaa Kiswahili, tena Kiswahili husika jamani. Kwa hiyo kama utakuwa mshono huo, na maanisha kwamba baibui hilo la ukaya umelipenda, basi tafadhali weka komenti yako hapo yenye vimotomoto vingi, tuseme kwamba tunarudi enzi za zamani jamani, au sio? Ehe, tunarudi enzi za mababi zetu na mababu zetu. Kwa hiyo mabaibui ya ukaya tunayataka tena yarudi. Kama hautayataka tena, please comment hapo. Lakini enzi hizo jamani, mabibi zetu walikuwa wanapendeza sana. Mabaibui hayo yalikuwa ni mabaibui ya heshima na ya heshima ambayo ukiweza kuvaa mabaibui hayo, aisee, unaonekana uko bomba sana. Kwa hiyo jamani, TZ Fashion kama nilivyoambieni, TZ Fashion tupo hapa kwa ajili ya kuleta mishono mizuri na ya kisasa. Haitajalisha ni mshono gani, ila sisi tunaleta mishono mizuri. Natumaini katika mishono ya stara na mishono ya Kiswahili, baibui la ukaya umeweza kuyapenda kweli kweli. Kwa hiyo nahitaji comment jamani hapo za kumwaga, nahitaji vimoto vya kutosha mpendwa, nahitaji vikopakopa vingi hapo ukisema kwamba mishono hii ipo bomba kwako. Mishono hii ni mizuri kweli kweli. Mishono hii niliyoweka kwako, basi utaweza kujionea mishono hiyo kwa ukaribu zaidi. Hivyo mpendwa wangu, kama santeni kwa, kama hauja subscribe, narudia tena, subscribe sasa hivi. TZ Fashion ni moto, ni moto kama jua la Dar es Salaam jamani, tupo vizuri. Hivyo basi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye.